Mama, usifikiri huko niliko nimetulia, Mawazo mengi yana.
Ya ndugu watazamaji wa Alobo Vibe, karibu. Niliona si jambo ndogo kuwaletea, sijui kama nite Bongo Flava au nite new artist mtown yetu hapa ya Des Moines, Iowa. Yeye mwenyewe atatambulisha kwa majina yake.
Kwa jina naitwa KG Telvo Official, kama vile wanavyonitambua sasa hivi wananiita Twiga.
Yaani siwahi kusikia wenyewe hiyo jina Twiga. Ni Twiga nini?
Twiga.
Inamaanisha nini black?
Twiga si ni mnyama kaka.
Unasema tiger au twiga?
Twiga au giraffe.
Oh, giraffe. Yaani ni Kiingereza kiwa Kiswahili?
Kiingereza hicho.
Watazamaji wa Alobo Vibe, mnasikia majina hapo. Tunamuita Twiga. Okay, niliona si jambo ndogo kuleta hapo kwenye Alobo Vibe kitu cha kwanza, swali ya kwanza ni kuuliza like nyimbo yako ukiimba wewe mwenyewe unafurahi ni nyimbo gani?
Nyimbo zote. Nyimbo zote nikiimba kwenye nyimbo zangu nahisi furaha kwa sababu ni kitu ambacho nimekifanya mimi.
Hapo naongea point kubwa sana vizuri. So nyimbo zote zinatuma unakuwa na furaha, sio hivyo, zinakumake uwe proud.
Of course. Ndio.
Alright. Najua una been uko mu industry ya muziki long time ago. Lakini kuna wakati moya watazamaji wa Alobo Vibe au watazamaji wa muziki walisema mbona Telvo wako kimya sana baada ya miaka miwili, miaka mitatu. So nilikuwa napenda tufafanue kitu gani kimetuma yani wewe ukuwe kimya kwa hiyo miaka kadhaa.
Sio miaka, nafikiri mwezi mmoja ambao uliopita nilitoa video ambayo inaitwa Nobody. Kabla ya tuseme nikaa kitu kama kia miezi 6 hivi story. Nafikiri sio sababu ya kusema tu kwamba nilikuwa niko naandaa kama nilivyoahidi mashabiki zangu. Mwisho wa mwaka mimi nitatoa album na ndio nilikwenda kutoa kama niko busy sasa hivi. Nafikiri mlikuwa kwenye status zangu nilikuwa na post, nilikuwa nimetoka kwa sababu ya kitu hicho. Siko kimya, nilikuwa naandalia tu album kali.
So watazamaji nao wako confused, wanasema okay, Mother ulisema like album au EP? Ni EP au ni album?
Sasa hivi ni confirm kabisa album imekamilika.
Yeah. So lakini maana EP ni nini?
Maana EP. Unajua hiyo tunasikiaga lakini hatujai kujua maana yake bana. Hebu pitisha hiyo.
Alright.
Tutakujibu siku nyingine.
Sasa najua wewe umeandaa show kubwa sana hapo wanaita New Mexico, Albuquerque. Lakini watu wanasemaka inakuwa vizuri mtu anaisha kwao nyumbani kama Des Moines, Iowa. Kitu gani kimetambua wewe au kitu gani kimetuma wewe ufanyie hiyo show wapi huko sehemu nyingine New Mexico, Albuquerque?
Kwa kweli nimekutana na comment kama hizo, pia vile vile watu wengi walinipigia simu kitu kama hicho. Sikufanya hivyo kweli, kwao ni nyumbani ni nyumbani, lakini kifupi ambacho kilinifanya mimi nipeleke New Mexico, cha kwanza bro, support. Mimi sitodanganya kabisa. Nyumbani ni nyumbani, lakini mimi naangalia ambapo napata support. Yaani kitu kikubwa ambacho nimekuja kuangalia ni support. Nilipeleka kule kwa sababu support, vile vile nilikuja kuangalia hata muda sasa hivi. Tukiangalia kwenye upande wa snow, New Mexico kunaga snow sana kule na kunaga baridi sana, japokuwa ni hivyo sio sana, lakini kuja kuangalia hapa nyumbani mwezi wa 12 huu, lazima bana inaweza ikakuwepo nisije nikakosa watu, ndio maana nikipeleka kule.
So najua umesema support. Napenda kwa ufafanue support kwako support inamaanisha kitu gani?
Support ni kupana moyo, kwa sababu nafikiri niliwahi kupigia watu wengi ambao wanawafanya sherehe zao hapa Des Moines, Iowa, jaribu kuwashirikisha labda tuweze kufanya kitu kikubwa kama hicho. So walichukulia kwamba
Kama mitani vipi?
kama utani vile, si unajua umri nao mtoto atafanya nini huyu. So au yaani akikushika kwa mkono kabisa kulipokea na furaha kama nilivyokuwa natarajia. Kwa hiyo nilivyoona kitu kama hicho, basi nikaona nikipeleke simu nyingine. Kwa hiyo nikisema kwamba support, sikuona mkono wote ambao nilipeleka kuongea na watu kwenye watu ambao wanafanya sherehe zao au kunishika mkono kwa jambo hilo. Ndio naweza nikasema ndio maana nikipeleka kwa nishika mkono.
Ya sasa kwa jamii mimi hata mimi mwenyewe nimeshangaa, nimeona kijana anatoka nyumbani anahama nyingine sehemu kutilia show kubwa kule. So yani hapo ilidundua sana watazamaji na tena watu wa social media. Kuna kipindi ni wako unaona umedemo wapi pale nyumbani da. Nikaona unakaa pale kama miezi hivi kadhaa. Lakini changamoto gani ulipitia pale kuhusu mambo ya kwa muziki? Au ulikuwa unaenda da kutongoza au ulikuwa unaenda da kumuziki? Kwa sababu watu wa mingi wanatoka Marekani Unaenda kuchukua mzigo kule. Tunapenda tufafanue kitu gani kiwe kwa mfano pale Dar es Salaam.
Oh, mimi da kwanza ni nyumbani kabisa. Kifupi nilienda kwenye kazi yangu ya kuandaa album. Na nikisema changamoto ilitokea ni nyingi sana kwa sababu nimekaa mwezi mmoja, sio kumekaa miezi mingi. So nimekaa mwezi mmoja. Changamoto ambayo nilipata, bro, nilikuwa silali. Nilikuwa nikikesha yani kuanzia asubuhi hadi jioni ya kuamkia, niko tu studio stoki. Kwa hiyo nilipata muda mmoja tu wa wiki moja kutembea nafasi zingine. Kwa hiyo kule nilikuwa naenda rasmi kufanya kazi zangu za kuandaa album.
Oh, fresh sana kusikia hivyo. Lakini so uliona nyumbani iko rahisi kufanya mambo ya muziki au na distract kama hapa Marekani? Kwa sababu Marekani ukienda studio lakini masimu zinaanza kuingia. Umeona pale nyumbani kuna tulia, nyumbani da.
Ambacho kinipeleka kule sana ni zaidi sana production na collabs. So ndio kitu kikubwa ambacho kilinipeleka. Na vile vile nilikuja kugundua nikikaa peke yangu hapa nafanya hiyo album. Kwa hiyo ni changamoto kwa sababu mimi mwenyewe producer. Huwa najiproduce kazi zangu mimi mwenyewe. So najiproduce, sio tu kwamba producer mkubwa kwa sababu mimi na record tu voice natumia producer wangu anafanya kichwa touch killer. Kwa hiyo nilichoamua mimi mwenyewe ni kwenda kule kupata, kwa sababu bado sisi ni wanafunzi bro kwenye kazi hii. So kuwa talented sana lazima ukae na watu ambao wanajua sana zaidi yako. So nichukue hiyo opportunity ya kwenda kukaa na watu ambao wanavijua zaidi. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kilituma mimi niende bro.
Fresh sana mezania kama umeenda kuchukua jiko kule. Kwa sababu vijana wa Marekani ni hatari sana.
Hapana. Sisi ningesema kaka.
Hapana, wasebaki tu ni picha tu naongea.
Basi sijafanya chochote, nikiona social media zangu sifanya chochote. Niko studio tu.
Sasa blaza. Na tena pia goal yako ya music iko aje? Napenda watazamaji wanapenda kujua ku goal ya music. Unaona utaendelea like unaelekea wapi mwa kazi yako ya music?
Bro, mimi kama unafanya muziki kwanza ni biashara bro. Mimi hapa natafuta ugali. Sifanyi for fun au sifanyi kupata mademu au sifanyi tu kwamba niwe sijui nikwambiaje, mimi niko hivi ni biashara. Niko natafuta ugali. Kwa hiyo goal yangu mimi nataka nije kuwa msanii mkubwa kama waliotangulia na ambao washafariki. Hiyo ndo kitu kikubwa zaidi. Nije kuwa na maisha ambayo mimi nayotaka. Kwa hiyo niliamini kwamba kwenye muziki nikiendelea kufanya nafasi yangu ipo kwa sababu Mungu ananiona. Kwa hiyo tunatafuta ugali bro.
Unajua kama tunatafuta, lakini msanii gani nyuma unakuwa unaangalia ili ufanane kama naye kula ugali, lakini wanasema usifanane, lakini wanasema uibe kidogo. Msanii gani nyuma uko naiba kwa sasa hivi?
Hata mmoja ni peke yangu.
Sasa awigi like kinasema ni ile mafanikio. Msanii gani mwenye mafanikio yake umeona anafaa mafanikio mazuri kuona na mimi napenda ni deme hapo, lakini sitamuiba vitu vyake vyote, lakini nitaiba baadhi ya vitu. Msanii gani nyuma uko unaangalia kwa sasa hivi?
Sasa hivi mafanikio ambayo natamani kwenye msanii yoyote upande wa Marekani au upande Bongo.
Tuanze kwa Bongo, kwa sababu tunaanzia nyumbani, tunakia Marekani, sio? Tuanze kwa Bongo, tudeme Marekani.
Bongo style ya Jux naipendaga sana. Yale maisha nikiwa na maisha kama yale, kwa sababu jamaa afeki, ni mtu ambaye anaishi uhalisia. Kwa hiyo maisha ya Jux mimi napenda sana. Kwa hiyo huwa namfuatilia sana yule jamaa.
Fresh sana, wafuatili Simba.
Hapana.
Ana fake sana.
Sijui kama ana fake, kama ndo kufeki ile mimi sijui kwa sababu sijui maisha yake.
Lakini unajua maisha ya Jux.
Jux sijui maisha yake kwa sababu ule jamaa aseme namfuatilia huko social media, lakini ukija kuangalia maisha tuseme hata hiyo Diamond na Jux. Tukiangalia Jux bro, anaishi maisha asilia sana, sio mtu wa taarabu nyingi mtandaoni. Sijui kama watu watakuwa wamenielewa kwa maana taarabu. Unajua kuongea ongea sana, sijui leo nilifanya hiki, sijui ule dogo hayupo kiivo.
Fresh sana. Na hapa Marekani msanii gani nyuma unaangalia uwe na malengo lake?
Chris Brown.
Chris Brown. Kwa jana amekaa kimya, so labda umemfuatia vipi?
Yeah, hizo ndo style zangu. Kwa hiyo kama yeye tu nyayo zake ndo nazitaka zaidi, kwa sababu jamaa akija kudondosha ngoma inakuwa ni hit tu muda wote. Kwa hiyo najaribu kuwa kama yeye kwa sababu muda wote akikaa kimya akija kutoa ngoma ni kwenda mara moja.
Kwa ni wasanii wenye wafifia hata Rihanna naye amekaa kimya lakini akadema nyimbo moja ikaenda. Na hivyo naamini na wewe ukidema, yani dunia yote itatingizika.
Sana kwanza, jamani hii albamu yangu jamani jamani. Watu watapata shida sana kwa sababu ni album. Ndio maana nimesema siku moja niliandika kwenye social media zangu zote nikali kwamba bana, yeyote ambaye anajua anatoa EP au album atoe kabla mimi sijatoa, kwa sababu mimi nikitoa nitafunika
Unajiamini?
sana bro. Mimi naamini kitu ambacho nitafanya bro.
Fresh sana. Mimi hapa nasubiri tu tudunde sote pamoja. Na advice gani inaweza kushauria wasanii wa Chechechea? Kwa sababu najua wako collab kubwa, level kubwa na kuzidia wengine wasanii, lakini utawashauri aje ni nao wakufikie collab yako?
Cha kuwashauria ambacho nataka kushauria ni kusema kwamba waendelee kufanya kazi nzuri na wasio wajuaji sana kwenye kazi ya industry bro. Siku zote ukishajua kama haujui kitu ni bora ukajishusha tu kwa mtoto ambaye anajua anajui, ukajishusha ndio kwa unapata nani nyingi sana, data nyingi kwenye kazi hii. Ambayo naweza kuambia tu ni kujishusha na kufanya kazi nzuri na wawekeze kwenye muziki, kwa sababu ukitaka kitu kizuri ni kutoa hela. Kwa hiyo ukiwa mkono wako uko hivi, siku zote utakuwa unachekwa tu. Kwa hiyo cha msingi ni kuwekeza, kufanya vitu vizuri, nyimbo kali, video kali, sound kali, production kali. Yeah.
Fresh sana, lakini kuna watu wa Marekani walikuwa wanasema kwa nini mziki ya Marekani haendi kama vile mziki wa nyumbani? Nyumbani namaanisha Nyarugusu. Na unajua sababu inatokea kwa nini hivyo? Au kwa nini ampewe support kama vile watu wa Nyarugusu? Au wanawadharau hapa Marekani vipi?
Naweza nikasema hawatudharau kwa sababu msanii hapa akitoa nyimbo anafikisha 10K, 9K, 12K, 20K na watu wanaendelea kushare. Sijaona kama kuna usumbufu wowote. Tuko fresh tu.
Mimi niwe hapa sijawahi kuona msanii anafikisha 300K wa nyumbani. Lakini nyumbani wanagonga egwagude. Kama hiyo muziki umekumbuka, wametandika juu juu ya hiyo, lakini so shida hapo, shida unaona shida, hakuna shida huko, shida ya support.
Hakuna shida bro, kwa sababu kitu kizuri ndo kinasapotiwa. Labda naweza nikasema labda mashabiki wangu kwanza wanaegemea kwenye muziki wao, kwa sababu wajamaa wanaimba uhalisia wa nyumbani, afu ni lugha kabisa ya nyumbani. Kama bado wanataka hiyo basi hatutoa Wakazania kifupi tu tusapotiane. Sote ni wasanii. Wanafanya kazi nzuri na sisi vile tunafanya kazi nzuri. Kwa hiyo kitu kizuri ndio kiwa kinasapotiwa siku zote. Ukitoa kitu kizuri hata mimi nikitoa leo kitasapotiwa tu.
So hivyo namaanisha hawatoi vitu vizuri hapa.
Wana hapa Marekani
Hapo kuna pesa hapa.
wanatoa vitu vikali, kwa sababu mimi nikiongelea kwamba albamu yangu hata huko nyumbani sidhani kama Watanzania ingilie kwenye nyimbo zangu zote, kwa sababu collab za kutosha zimo, nyimbo za kwangu zenyewe za kutosha zimo. Kwa hiyo nikisema kwa hapa Marekani na huko nyumbani sidhani hakuna mtu ambaye anaweza kaingia.
Fresh sana, lakini unaweza kutuibia siri moja, unapiga collab na nani? Kasiri tu kamoja, jina collab, jina yako, jina moja. Tuibie siri please. Watazamaji wanapenda wasikie na.
Bana. Msubiri.
Okay. Unatuambia tusubiri.
Nilipiga na Kanye, mnajua kama mnakuwa na si wanapenda kubang mabantu nilifanya nao, kwa hiyo wengine nitamtajua.
Fresh sana, lakini wanaweza kufurahia kutumia hata ka verse moja nyimbo yako ya zamani. Far Away, watu wanapenda sana hiyo nyimbo.
Far away. Ulipo nilipo mbali mama, usifikiri ukuliko nimetulia. Mawazo mengi yanaonisibu mabebe. Hello baby, pokea simu tuongee, nikueleze yanaonisibu mabebe. Hizi kazi za mzungu kukesha tabu, ngekuja nikuone. Hello baby, pokea simu tuongee mama, najua umenimisi mama.
Brother, oh, kimbieni YouTube. Wakimbie tu wapi?
YouTube. Wakimbia YouTube KG Telvo mtaikuta kule, nyimbo kali sana, inapendwa sana.
Na fresh fresh. Na unaweza kuambia watazamaji kitu gani?
Cha kuambia sasa hivi mwezi huu muda wote kabisa nitaachia albamu yangu ambayo inaitwa The Sound of Love.
Yes. Watu wengi wanatoa vitu vya love love.
Of course, ulimwengu unabebwa na mapenzi sasa hivi bro, tutafanyaje? The Sound of Love. Yeah.
Raha sana, lakini kwa jua ulimwengu ndio uko nao hiyo title.
Nikija kuangalia nyimbo zangu zote Zinaegemea sana kwenye mahusiano. Ndio maana nimepatia The King of Love.
Fresh sana blaza. So watazamaji wa Alobo Vibe utawashauria kitu gani?
Unaweza kurudia tena hiyo?
Watazamaji wa Alobo Vibe.
Alobo Vibe. Jamani, kama nilivyowaambia, tuko natafuta ugali. Kama ni Alobo Vibe, anatafuta ugali. Kwa hiyo ukiona interview hii, jaribu kushare, mtagi kwenye social media zake zote, jaribu hata kucomment, jaribu hata kusubscribe vile vile. Tarehe 31 New Mexico nina show kali, wasanii wote watakuwepo. Karibia usikose. Inshallah, nafikiri nilikuwa niko busy na album yangu vile vile, sikupata muda wa kualika watu wengi kwa sababu nilikuwa niko busy sana. Kwa hiyo naweza nikasema kifupi, social media zote ambao wanajua kama watangazaji kama Alobo Vibe, kama ukupata taarifa yangu pia Alobo Vibe. So nakukaribisha bro, nakukaribisha kule New Mexico tarehe 31, tutakesha kabisa, mkesha wa siku mbili. Kwa hiyo jamani, mnakaribishwa nyote, marafiki, madada wazuri. Kwanza madada wazuri wasikose jamani, kwa sababu kule kutakuwa ni fire. Wasanii wote watakuwepo. Sina budi ya kusema wasanii kwa sababu mnaziona cover za wasanii wote ambao watakuwepo vile vile. Msikose, tunasapotiana sote, tunatafuta ugali, mnakaribishwa. Bila kusahau jamani, muwe tu, yani muwe tu ni kabisa muda wote naweza nikatoa album kwa sababu ni nyimbo ambazo zishakamilika. So kwa hiyo nani album yangu inaitwa The Sound of Love. Jamani, sidhani kama kuna mtu ambaye atakuja kutoa EP album ambayo itakayofunika kwangu, kwa sababu mimi nakuja na visu vizito. Jamani, mkuwe tayari. Asanteni sana, mfollow Instagram zangu zote, naitwa official KG Telvo, YouTube naitwa KG Telvo, vile vile Alobo Vibe.
Sasa tunaonyeshaga tu mashati.
Kwa hiyo jamani, mumfollow pia, sote tunatafuta ugali tu na upendo, tusizimiane data. Jaribu kufungua simu yako ili tunasaidiana ugali, sio for fun, tukatafuta ugali, au sio kaka?
Unaonyesha maza kila kitu. Hapa tu ni kusema tu asanteni, make sure na subscribe na comment, na nitatia link zake below hapo mfuate. Asante sana. See you next time.